Diamond anatimiza kile ambacho alikuwa ameahidi kwamba mwaka huu 2023 ni mwaka wa burudani, yani atawapa mashabiki zake kile ambacho wamekikosa kwa muda mrefu sana, na kwa sababu alikuwa na deal na mambo yake ya kibiashara. Sasa this time around ni back to back, ngoma baada ya ngoma. Ninavyokuambia mpaka sasa leo hii tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, Diamond Platnumz ameachia ngoma mpya kama surprise akiwa amshirikisha msanii wa muziki kutokea Afrika Kusini anayefahamika kwa jina la Wouter Kellerman ambaye ni mshindi wa tuzo ya Grammy kwa mwaka 2023. Yes, ni ngoma fulani ambayo ya mahaba, ngoma nzuri. Huyu jamaa anapiga switch na kita kinubi, sio ni nini kwa jina la Kiswahili, lakini jamaa ambaye ni performer tu anayepiga chombo cha muziki. Na of course ngoma hiyo imetoka, ipo kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Dollars and Paris. So kama haujaisikia ngoma hii unaweza kupitia account ya YouTube ya Diamond Platnumz utaisikiliza ngoma hii ya mahaba. Ni ngoma nzuri, of course Diamond Platnumz kaimba humo ndani, ni mchanganyiko wa lugha ya Kiswahili, lakini pia Diamond Platnumz ameimba lugha ya Kiingereza humo ndani. So kwa wale wote ambao ni Swahili speakers wataenjoy, na wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili wataenjoy pia kupitia ngoma hii ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Dollars and Paris.